Hakuna jambo baya ambalo linaweza kupangwa kwenye maisha ya mtu na aliyepanga likakosa kumrudia. Tuangalie katika kitabu kimoja cha Zaburi sura ya 2 na mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wanafanya shauri juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwenye Biblia unaposoma Bible, mara nyingi sana watu wengi tumekuwa tukisoma kama story, lakini nataka unaposoma Biblia neno unalolisoma uweze kuligeuza katika maisha ya uhalisia ambayo tunayaishi. Kwa mfano, kwenye Biblia anaposema mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Tunakuja kwenye neno linaloitwa Masihi wake. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha ya kwamba kwenye maisha ambayo tunaishi, mtu yeyote ambaye anamcha Mungu anafahamika kuwa kama ni Masihi wa Bwana. Na unapoona Biblia inasema wafalme wa dunia, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu uliogawanyika kwenye makundi makuu mawili. Yaani kuna ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana. Tunaanza kuona hawa wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu, yaani watu wanaosimama aidha katika nyadhifa fulani, wanafanya shauri pamoja juu ya mtu wa Mungu, aidha kumzuia kusudi lile ambalo Mungu amekusudia awe nalo. Kwa hiyo inatupa picha kwamba kumbe mtu anaweza akaandaliwa mabaya na yale mabaya yakapangwa katika ulimwengu wa roho, na yanapokuwa yamepangwa katika ulimwengu wa roho, yanaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho, yanakaliwa kikao. Ina maana ya kwamba hakuna tukio linaloweza kukupata lisipokuwa limekaliwa. Tuangalie kwenye Biblia inasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali kamba zao. Hii inatupa maximum ya kwamba katika ulimwengu wa roho kumbe kuna mabaya yanaweza yakapangwa, hata mauti, hata vifungo. Na Biblia inatupa sheria mojawapo ya kwamba vifungo hivyo vyote vinatakiwa vipasuliwe. Kila kifungo kilichofungwa kinatakiwa kipasuliwe. Na inasema tena, na tuzikate kamba zao. Inaposema tukate kamba, ina maana kuna kamba zinaweza zikawekwa za kiroho ili kumzuia mtu asiende kwenye hatima. Kwa mfano, kiuhalisia tu mtu yeyote ambaye anakuwa amefungwa kamba hawezi akapiga hatua. Ina maana hawezi kupiga hatua, hata kama akipiga hatua anapiga hatua ndogo ndogo. Hizi kamba zinaweza zikawekwa kwenye biashara, hizi kamba zinaweza zikawekwa mahali popote. Hii itupe maana halisi ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao tunahitaji nguvu. Hakuna mahali ambapo unapoweza kusurvive pasipokuwa una nguvu. Lazima upate nguvu kwanza ili uweze kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia. Lakini tumwangalie sasa huyo Mungu, yeye anawaza nini? Kwa sababu baada ya kutuelekeza anasema yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake, nami nimemwekea ufalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Tunaanza kuona Mungu anasema, kumbe Mungu huwa ana sura nyingi, ana hasira juu ya watu ambao wanapanga mabaya. Ina maana yoyote anayepanga mabaya juu yako, yale mabaya yanapaswa yamrudie yeye katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Pastor Francis. Amen.